Yes, alright. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Kuna ripoti kutokea Manyara ambazo zinaendelea kuhusiana na tukio ambalo lilitokea jana, na kiufupi ni kwamba wananchi wameripotiwa kufunga barabara. Ni wananchi ambao wamefunga barabara baada ya vurugu kutokea katika mji mdogo wa Magugu, baada ya wananchi hao kutaka kuvamia katika kituo cha polisi wakitaka wapewe mtu anayesadikika kuwa ni muhusika wa mauaji ya mtoto aliyeuawa kikatili katika kijiji cha Mapea siku ya jana. Ripoti zinasema ya kwamba polisi wamepiga mabomu. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara limetumia mabomu kuwatawanya wananchi baada ya kujaribu kuvamia kituo cha polisi cha Magugu kufuatia madai ya kukamatwa kwa mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni muuaji wa mtoto aliyechinjwa kikatili katika eneo la Mwekezaji. Na tukio hilo lilitokea siku ya jana katika kijiji cha Mapea. Kwa hiyo ripoti zinasema kwamba mtu ambaye anahusika na mauaji hayo amekamatwa. Kwa hiyo wananchi wakataka wamuone, umeona kwa ajili ya kumuona. Nafikiri sasa walikuwa na nia kwamba yani kama ndo muhusika basi wamalize moja kwa moja. Ndio hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo polisi ikabidi wafanye kazi kuhakikisha kwamba wanaondoa wananchi ambao walikuwa wanatamani kuvamia katika kituo cha polisi cha Magugu. Na ripoti zinaeleza kwamba matukio haya yamekuwa yakijiri katika eneo husika ambapo huyo mtoto aliuawa katika eneo la mwekezaji huyo. Matukio ya wanawake kubakwa ndo hivyo, limetokea tena tukio la mtoto kuuliwa kikatili. Kwa hiyo wananchi huenda wakawa na hasira kali kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kujiri. Mwanafunzi wa chekechea jana aliripotiwa kuuawa, ambaye ana umri wa miaka 7 tu, aliripotiwa kuuawa kwa kuchinjwa na mtu asiyejulikana katika hicho kijiji cha Mapea, kata ya Magugu, wilayani Babati, mkoani Manyara. Na kiufupi ni kwamba ripoti zilitoka pia. Mwenyekiti wa kijiji cha Mapea Philemon Mbogo alizungumza na kukiri ya kwamba tukio hilo lilitokea siku ya Februari 20 mwaka huu 2024 katika kijiji chake, na kusema baada ya kupata taarifa hizo aliliarifu jeshi la polisi na kupata maelekezo kuhusiana na mwili huo. Na baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mapea pia wanasema ya kwamba mtoto huyo alikuwa akisoma katika shule ya msingi ya Mapea, na wakati wakitoka shule alikutana na mtu ambaye inawezekana kwamba walikuwa wamfahamu, ambaye aliwadanganya ya kwamba anakwenda kuwachumia mzambarau, ambapo alimchukua mtoto huyo na kwenda kumchinja shambani kwa kumtenganisha kichwa pamoja na kiwiliwili. Haya ndo ambayo yanaendelea huko Magugu mkoani Manyara. Kwa hiyo tutaendelea kupeana taarifa zaidi na zaidi, japokuwa maoni yako pia yanakaribishwa kuhusiana na tukio hili la kikatili la mtoto wa miaka 7 kuchinjwa kikatili na mwili wake kutenganishwa kichwa na kiwiliwili. Na ndio hivyo wananchi baada ya kusikia kwamba kuna ripoti ya kwamba huyo mtu asiyejulikana amekamatwa na jeshi la polisi, wakataka kuvamia sasa katika kituo cha polisi kwa ajili ya kumuona huyu ambaye ametenda tukio hili la kinyama. Na ripoti zaidi tutaendelea kufahamishana, lakini mpaka sasa hivi ripoti zilizopo ni kutoka kwa wananchi ambao wanazungumza hapa.
Mimi kwa mawazo yangu, hata kama alikuwa amekamatwa huyo mhusika, nilikuwa ninapenda kwanza mimi kujua kama yuko katika mikono ya polisi, tujue kwanza kwa nini alifanya kitendo kile cha kumuua mtoto mdogo kama yule. Hicho ni cha kwanza. Labda wananchi tungevuta subira. Mimi hamu yangu ni kutaka kujua yule mtoto tujue ni kisa ni nini mpaka afanyiwe unyama wa kiasi hicho. Labda wananchi tu tungekuwa wapole, alafu tujue vyombo vya sheria vifuate utaratibu wake.
Naitwa Miraji Ramadhani Athmani. Kwa matukio kama haya kwa Magugu hii, yani matukio yamekuwa ni mengi sana kila leo. Yani kwenye bodaboda ukirudi tena haya kama hili la jana hivi, na mtoto wa miaka 6 kuchinjwa, kufanyia kwanza kitendo cha unyama, kubakwa. Baada ya kumaliza huyu bwana kufanya kitendo hicho, akamtenganisha baina ya kichwa na kiwiliwili. Kwa hiyo ni kitendo ambacho sio sahihi. Kwa hata kama ni serikali, serikali iangalie, na matukio haya yamezidi kila leo, na tukiwapeleka hata wahalifu hapo kituoni, yani hawakai, wanatolewa. Wanatolewa, yani hawakai. Kesho leo na kesho kutwa unamkuta mtu tena anaendelea kusurvive tu, na wakati ameshatenda vitendo vya kinyama kama hivyo. Kwa mimi ninachoshauri serikali ikae katika mstari wa haki, iache kurembaremba, yani masuala ya kuwekaweka wahalifu kienyeji kidesign.